Naam, katika nasanasa zangu sasa nimemnasa mlezi. Huyu ni mlezi wa kijana ambaye amepata kipaimara siku ya leo. Mama, naomba ujitambulishe.
Kwa majina anaitwa Evodia Wolfram Salila wa parokia hii ya Kipawa. Leo nimemshikilia mtoto mmoja katika hawa watoto 75 waliopata kipaimara hapa katika parokia Bikira Maria Mama wa Mkombozi hapa Kipawa. Anaitwa Grace Evaristi.
Naam, hongera sana mama, kwa kuwa wazazi wengi wamekuwa wakikimbia kimbia hizi nafasi za makanisani kwa kuja kuwasimamia watoto. Hata wazazi wenyewe, kuna baadhi ya watoto unaweza kukuta wazazi hawapo hapa, lakini wewe kama mtu umeamua kwenda kuja kumsimamia, hilo ni jukumu la kiimani zaidi. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Lakini pia kuna baadhi ya watoto ambao huwa wanaranda tu mitaani, hawaji makanisani, lakini pia ni Mkristo na amebatizwa. Ni jukumu lipi ambalo huwa unalichukuaga kwa baadhi ya watoto unaokutana nao wewe kama mzazi?
Yes, mimi mwenyewe nimejiwekea utaratibu, mtoto ambaye haji kanisani au mzazi amelala, hambatizi mtoto, hampeleki kanisani. Huwa tunapita nyumba hadi nyumba ya Mkristo Mkatoliki, tunamuuliza mzazi, vipi huyu mtoto? Akisema mtoto wangu hajabatiza wala mtoto wangu hajapata komunio ya kwanza kipaimara, huwa tunawachukua wale watoto, tunawaandikia fomu, tunampa mzazi, yani tunamhamasisha mzazi, tunamwambia lazima mtoto apate komunio ya kwanza au apate ubatizo, apate komunio ya kwanza, apate kipaimara. Yaani mtoto akishazaliwa ni mtoto wa jamii, si mtoto wa mzazi mmoja. Kwa hiyo mimi ni kama Mkristo Mkatoliki, nimebatizwa, nimepata komunio ya kwanza, nimepata kipaimara, nimepata ndoa, nina wajibu kwa kumhamasisha mtoto yoyote ambaye wa Mkatoliki au hata si Mkatoliki, anahitaji Ukatoliki. Basi
Ni jukumu zito sana mnalolifanya kwa kweli, ni mnastahili kupongezwa. Na katika jukumu hilo ni changamoto zipi kubwa ambazo mnazipitia? Maana wazazi wengi ni wagumu sana kuelewa. Sijui kwenu sasa ni changamoto zipi mnazozipitia katika kutimiza wajibu huo?
yes, changamoto kubwa sana ni ukiangalia kuhusu masuala ya jumuiya. Maanake utakuta mzazi mwingine ana mtoto hajambatiza wala mtoto mwingine hajapata komunio ya kwanza wala kipaimara, kutokana na wazazi hawahudhurii jumuiya, hasa ni baba. Baba huwa mara nyingi hawapendi kuhudhuria jumuiya. Kwa hiyo huwa tunakaa na wazazi kama hao, tunawahamasisha, tunawaambia kuna masuala ya jumuiya, inabidi ujiunge jumuiya uweze kufanyaje, uweze kubatiza mtoto. Basi changamoto kubwa sana kwa Wakristo wa sasa hivi ni jumuiya, hasa kwa upande wa wazazi, kwa baba.
Ndio, mababa inaonekana mmekuwa ni shida sana. Basi wape neno moja wa baba wanaotizama kipindi hichi hapa Jugo Media ili waweze kufika majumuiani, wahimize.
Mimi kuanzia leo nawahimiza wa baba ambao wanajiona yeye ni Mkristo Mkatoliki amebatizwa lakini hahudhurii jumuiya, tunaomba ayahudhurie jumuiya katika ile sehemu yake aliyokuwa anaishi. Na pia kuna wageni wengine wanaingia katika zile sehemu ambazo mwingine ametoka sehemu ya huku amekuja hapa Kipawa, ametoka huku ameenda sehemu nyingine, anahakikisha ni sehemu ambayo yeye ni Mkristo Mkatoliki, basi aulizie jumuiya, ajiunge jumuiya. Tunahamasisha wababa wote wajiunge jumuiya ili tuende tuwalee vizuri watoto wetu.
Naam, asante sana mama, mimi nikutakie mapumziko mema, maana umeongea kwa uzito mpaka umenigusa na mimi sasa nahisi kwenda kuwaamsha sasa hata asubuhi wowote nyumbani wawe wanasali jumuiya, kwa sababu ni kitu kizuri sana.
Amina. Na wewe wahamasishe pia vijana, na vijana pia wamelala jumuiya, vijana mpaka umsukume, nenda jumuiya, nenda jumuiya, lakini usipomsukuma kijana haendi jumuiya.
Naam, ni kweli. Nashukuru sana mama kwa muda wako, asante sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, nikutakie siku njema mama.
Amen.